Na hii na Walmart
Unajua si kila mtu akubali, wakukubali akubali na kukataa akatae. Kwa sababu mimi siwezi nikafanya kitu ambacho kitamridhisha kila mtu.
haikusumbui.
Mimi nafanya mimi na waendelee kufanya wao. Hiyo unajua hiyo ni kufuatana na mtizamo, I mean ule sa mtizamo wa mtu kwamba wanakutizamaje. Yule ambaye anafanya vizuri lazima
Acha nikuulize swali.
Mm.
asapotiwe.
Kwa nyimbo zako zote ambazo umeshawahi kuimba, ni nyimbo gani ambayo unaweza kuiplay mbele ya wazazi wako?
Mm. Easy sana.
Nyimbo gani?
Nipe kwanza almost nyimbo zangu zote zinaweza zikaplayiwa nyumbani.
Uko na nyimbo zaidi ya ngapi?
Na nyumbani kwetu kwanza wananisupportigi sana. Kama hivi TV iko pale.
Ana EP mwanangu, ana EP. Ana EP, ana muziki na Baddest.
Yani kila wiki lazima wana play channel yangu nzima, so sijui kama naweza nikawachagulia nyimbo gani, lakini huwa wanasikiza zote.
Hazina eh?
Bro, hiyo ni kawaida.
Tusema tu si nini?
Bro, wewe ni msanii bro.
Soma tu siete ma nani, you know what I'm saying?
Eh, eh.
But ila ni kawaida. Wenyewe wamependa, waangalii whatever I'm saying, ni vibe tu. Na pia kunisupport mi.
Okay.
That's it.
Yeah, ana EP, ana muziki na unajua Baddest?
So Baddest yule wa Tanzania.
Yeah, ule we wapi ana muziki naye bro.
Yeah, huyo Baddest na. Really?
Bro, huyu jamaa anajua hivyo kama vile ajui bro.
Si msanii wa kawaida tu. Ni msanii wa kawaida pia.
No, sio kwamba eti mi kinachomaanisha ni really iko na nyimbo na
Sasa kinachokushangaza ni nini? Mbona ni msanii wa kawaida tu?
haya.
Ana muziki naye.
Sijakata. Okay.
Tena unaitwaga nani?
So,
Unaitwaga ile bora waga nani?
mpaka video katoa.
Bado bado.
Hapana, kwa sababu nilikuja kuona yani ni kama ushamba fulani hivi, unaona tunawashobokea sana wasanii wa bongo.
Okay.
Unaona jamaa alianza kunali kujiweka star sana. Unajua wakati tuko kwenye kazi si wote ni wanamuziki, so kama wanamuziki mi nikifanya na we ngoma nikitoa kama upromote wewe sio mwanangu. So hata biashara yenyewe ikakatikia hapo hivyo.
That's true.
Yeah.
Kwanza kwenye ile mada ya wasanii kutokusapoti, kutowaposti watu ambao wanaperform kwenye nani stage moja na wao.
Anajikuta keki.
Hiyo nayo ipo pia. Ukifanya na msanii yeyote wa Tanzania waga promote ngoma
Hiyo mi kama nilivyokuambia, hiyo ni kwa yani ambaye yupo kati pale ni promoter, ila ukija kwenye collab ya nyimbo tumeongea si wawili na msanii, mimi na yeye.
Makubaliano.
So lakini ikija kwenye show ni promoter ndio ambaye yupo kati.
anahusika.
Promoter ndio ambaye alimuita msanii main artist na akamuita huyo opening act, ba aja sidhani kama alimwambia main artist kwamba kuna msanii fulani atakuwa anakufungulia show yako. So mi siwezi yani siwalaumu ambao wana open au mwenye show, msanii ambaye anakuja kufanya hiyo show, ila ambaye wakulaumika ni promoter tu. Yeah.
Okay, umeeleweka. So kuhusiana na music nafikiri hiyo imetosha, sivyo? Au mna wale ambao mnapenda kuwa shout out au wanaita shout out
Nani mwanangu ana nani inakuja ana mangoma.
ana ngoma.
Mwambie kwanza kuhusu mangoma yetu tunataka
Ni ngoma.
Tuna sio mangoma tu, tuna mawe.
ni mangoma mawe.
So mnaiachia lini?
Suni.
Hivi tuna EP mbili tayari zipo ndani, ila tunamsikiza meneja tu hapa akisema ni yeye.
Suni suni. Tutakuja hapa tukishajitoa, tutakuja hapa tutakuwa masuni hivi.
That's good, that's good, that's good.
Kuna manager na kuna CEO pia.
Welcome, welcome, welcome to HMG TV. Lazima kieleweke bana. Aya, tuingie hapo kwenye fashion.
Anza na moja.
Wewe ni fashion. Mimi unajua niliingia kwenye Instagram yako. Moja kati ya zile picha ambazo niliposti uliweka kwenye ile cover ya podcast. Uliona hiyo?
Yeah.
Ile kale ka video kadogo.
Niliona.
Ile nilienda toka kwenye Instagram yako. Nilikuwa natafuta picha nzuri pale, naona zote unajifunga funga kwenye sura.
Kufunga kwenye sura kivipi?
Umevaa kama mask hivi fulani hivi. Zile fashion kali kali nini. Okay, hizo fashion ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba unaweza kufanya fashion ama
No, unajua ni creativity.
okay.
Unaona? Even though hauwezi ukafanya kitu ambako hakijawahi kufanyiwa kwa sababu kila kitu watu wameshakipitia.
Okay.
Kwa hiyo just ile ni unaamua kwamba acha nikuje na kitu kama hiki.
Wewe kwa upande wako unafanyaje ili kupromote kazi yako ili ifikie wengine, yani I mean.
No, unajua unasemaga kizuri si lazima utumie nguvu sana.
Kizuri kinajiuza chenyewe.
Okay. So unaamini one day kuna watu watakutafuta tu kwa ajili ya
Ni kweli, wewe kama unafanya kitu kizuri, right?
Lazima watakutafuta.
Kuna wale ambao watakusupport, kitawafikia watu, watu wataona, watapenda, watakuita, itakuwa mambo kama hayo.
So vipi kuhusu ikiwa labda kuna mtu ameamua kutengeneza like show fulani ambayo hiyo show inahusu vijana ambao wako na talent mbalimbali ikiwemo muziki, mpira, fashion hivyo,
No. Fresh, yeah.
Kuvaa sana.
movie, yeah?
Yeah.
Nasema yes, vitu kama hivyo.
Kuvaa sana si ndio fashion yenyewe bro.
Just like kufanya kitu ambacho katafanya kila mtu ahisi kwamba kuna watu wanafuatilia kazi zake, vitu kama hivyo. Kwa upande wako sio yetu mpaka utalipwa nini na nini, but wanakuhitaji tu ili kile kitu kianze kuonekana pale. Wewe kwa upande wako unaweza ukawa tayari kufanya hivyo?
Si kwamba labda naweza nikawa tayari kufanya hivyo kwa sababu isha kutokea. Kuna majamaa washawahi kunitafuta, kuniambia bana, kuna moja mbili tatu hapa.
Okay, so
Nikaenda kule.
ulikuwa wapi?
Ilikuwa Des Moines.
Eh?
Des Moines, Iowa.
Ayo, ni hizi ma
The best.
Ilikuwa the first.
yeah, ndo nitaka niseme.
Nilifika pale lakini moja mbili tatu wa jamaa wana kuna vile ambavyo hatukuelewana.
Eh.
Wachane bro, wachane.
Yeah.
We na wao ama wote ambao walikuwa wanafanya mambo ya fashion
Ya, no, mimi na wao kuna vile ambavyo hatukuelewana and I was like sitapanda kwenye
Ni bendi kubwa huyo.
stage?
stage.
So tatizo ilikuwa nini? Hao watatu.
Ah, siwezi nikaongelea.
Hiyo ni
Mambo person.
Yeah.
vijana. Okay. So kwa upande wako sasa, kama ulibebana na, unajua The First sasa hivi ndo kundi ambalo sijui niseme kundi ama niseme company au niseme nini, na wekaji ni watu ambao sasa hivi ambao wanabeba masuala hasa ya vijana wenye talent. Walikuwa kwenye mziki, sasa hivi wamehamia kwenye mpira. Kama umeshindana nao vipi? Kwa mfano niseme kama ni mimi nakuja kutafuta bro, nataka kufanya hiki na hiki na hiki, kutakuwa makubaliano hapo, kwa sababu mimi ni wa chini zaidi yako.
I mean, kila kitu ni maelewano though. Haijua kusema kwamba uko wa chini ama uko wa juu. Unajua kila kitu ni
Bro, usijiweke chini bro, hamna kitu bro.
is about support though, you know. Kwa hiyo kama unataka mimi nikusupport kwa kitu ambacho unakifanya, kwa nini nikatae? Ni makubaliano, I mean, kila kitu ni makubaliano, kuelewana.
Kubaliana. Na wewe sio wa chini bro. Usijiweke chini mwanangu.
Okay.
Bila wewe kuwa promote wale jamaa haufiki mbali. Nyinyi ndio waandishi wa habari bro. Nyinyi ndio mwaga mnasambaza nani zao.
Yeah, that's true.
So bila nyinyi wao sio kitu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ndio hivyo, hawana kitu.
So masuala ya fashion, hivi ni changamoto gani ambao waga unapitia hasa ukiwa unachagua nguo ambazo unavaa?
Naam. Hey bro, unajua mtu unafanya kitu ili kifikie jamii, you know. Kwa hiyo kuna changamoto pia unaweza ukaa pia au unafanya shopping, you know. Ndio una ile changamoto kwamba nguo kwamba imache hiki na hiki, unakuta hiki na hiki hakijaenda, hiki na hiki kinakuwa hivi. Kwa hiyo hizo ni changamoto pia mtu anapitia.
Okay.
Yeah.
So kama kiasi gani hivi unaweza ukapoteza kwa zaidi ya tuseme tu cha juu?
Eh, bro, mtu ana spend, I'm not gonna lie. Mtu ana spend cause unajua wanasemaka hivi, right?
Kama 100, I mean 1000.
Cheki micheni kwanza, micheni.
Kitu kizuri kinafanya nini? Kinahitaji gharama.
Naziona anataka jinyonga.
Kitu kizuri kinafanya nini? Ubavu kweli. Kitu kizuri kinahitaji gharama, sawa?
Okay.
Kwa hiyo wewe kama unapenda kitu chako kipendeze, unaona, lazima ugharamie.
Oh, okay.
Unaona? Mimi unajua mimi na si kwamba labda ni kuji proud, niko naji proud, no. Wewe mwenyewe unaweza ukaingia kwenye social media and then
Ukaona
ehe, alafu ndio ukuwa unafanya ile kuskani kwamba acha niskani hii kiatu yake nione imenunua how much.
inaweza kubadilika hivyo.
Wewe mwenyewe utakuwa unaona.
But ya kuna hao vijana hao hawakubali kiharaka hivyo.
Ah.
Ukiangalia nasema hapana, hii ni ya Walmart.
Ah, unajua si kila mtu akubali, wakukubali akubali na kukataa akatae.
Hata hauna issue hiyo, haikusumbui.
Yeah. Kwa sababu mimi siwezi nikafanya kitu ambacho kitamridhisha kila mtu.
Okay.
Mimi nafanya mimi na waendelee kufanya wao.
Ah, okay. So kwenye jamii yetu ya Wabembe zaidi, masuala hasa masuala ya kuvalia, ukivaa namna gani nini, wazee wanakwambia wanaume wanakonea.
Naam. Mhm.
Ukivaa unapendeza.
Ah, hiyo unajua hiyo ni kufuatana na mtizamo, I mean ule sa mtizamo wa mtu kwamba wanakutizamaje.
Okay.
Fudeo unavyosema kwamba ukivaa hivi ule mwana akone.
Yeah.
Kila mtu anamwongelea mtu kufuatana na mtizamo wake kwamba fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko. Lakini as long unajua niko hivi, niko hivi, hiyo inatosha.
Kujielewa, inabidi ujielewe.
Yeah, as long unajielewa kwamba mimi ni mimi, nafanya mimi, na hata kama nikifanya hivi haiwezi kasababisha mimi nikuwe fulani.
Na I do it for me.
That's enough.
So hilo hivyo venye wanasema hicho kikusumbui nini, hakiwezi kikafanya ukatiza mambo yote.
Hapana. Hapana. Na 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 na.
Okay. Safi sana. Kwa mtu ambaye tuseme kwa mfano akitaka kuja kuwekeza kwako, ni kitu gani ambacho ungependa kufanyia?
Kwenye kuwekeza kama
Like anasema bwana, mimi nataka niwekeze kwako wewe, sijui niweke aje ili nieleweke zaidi. Ni kama vile msanii vile
Ni mapatano bro.
Yeah, kuwekeza sijui kuwekeza gani, lakini like I said before, kila kitu ni makubaliano na mkataba.
Mapatano.
unajua hao mafashion, kuna namna ambavyo kuna watu ambao uwaga wako nyuma yao zaidi, sio yeye anajiendesha mwenyewe.
Yeah. That's what like I said before, kila kitu ni mapatano though, makubaliano.
I mean wale ni oh, okay. Safi sana. Kwa wale vijana ambao wengine ambao huenda labda wanapendezwa na kile ambacho huwa unafanya, lakini ana wasiwasi nini kujua ni namna gani anaweza kaingia hapo hapo ambapo wewe ulipo. Tuseme kama ni kijana ambaye angependa kufikia, ama tuseme tu ni kijana ambaye angependa kuwa anashikwa picha zile za ambazo muonekano fulani
Kalikali, quality,
wewe unaweza yaani anahitaji msaada zaidi.
Kwanza hapo cha kumsaidia ni kwanza cha kwanza juhudi, aweke juhudi, alafu yeah, ni juhudi kwanza kwa sababu kila mwanzo waga ni mgumu.
tepesi.
Okay.
Unaona, lakini ukifikia sehemu fulani utakuwa unaona hapa fresh.
Bro.
Na pia waga na photography wangu anaitwa Azad.
Namjua.
Ukiingia hapo kwenye social media hapo kwenye Insta hapo uandike Azad utamuona. Pia katika upande wa picha utamcheki pale alafu mnaongea.
Kwa vijana ambao wanataka kuingia kwenye hiyo fani yako, ni kitu gani, ni ushauri gani ambao ungependa kuwapa zaidi?
Wapambane, kila kitu ni kukaza. Kama unapenda kitu, right? Mfano let's say kwa mfano mimi nataka niingie katika uimbaji kama jamaa.
Okay.
Kila kitu
Pokea demu kama ni demu wako.
ni kupambana, unaona. Kwa sababu kila mwanzo ni mgumu kama jinsi nilivyosema, na kama unapenda ya utafanya kwa sababu unapenda.
Hapo sawa.
Kwa hiyo mimi naweza nikawashauri wapambane na kila ambako wanakipenda.
That's good. Swali langu la mwisho ni kitu gani kwa maisha yako ambacho ushawahi kitolea pesa nyingi zaidi?
Kitolea pesa nyingi zaidi.
Yes. Kuna kile kitu ambacho huenda ulikinunua kwa pesa nyingi ukasema hapa hii nimetoa kiasi kikubwa.
Yaani ukija katika upande wa mavazi, si ndio? Ama ni jinsi.
Yaani chochote kile kwa life yako.
Siwezi nikasema hiki kwa sababu ni vingi sana ambavyo nimeshawahi kuvitolea pesa nyingi.
Lazima kuwe na kile ambacho kilizidi.
Naweza nikasema hapo ni nyumba yangu ambayo nilinunua.
Wewe ulinunua nyumba.
You know.
Sio ya mbele yako.
No, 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 mimi niko na kwangu, naishi kwangu, nina nyumba yangu.
Amuoni. Amuoni bro, muone kwanza nani bro.
Eh?
Muone kwanza muonekano wake bro.
Namuona.
Ana kwake, ana nyumba alinunua, mimi mwenyewe shahidi.
Wow.
Yeah, nina nyumba kubwa sana.
Kumbe tunaishiishi na wewe kihivi hivi tu. Masiara masiara.
Yeah, mwanzo kuwa serious na watu.
Wasikia huyu.
Kuna mabosi.
I mean, that's true.
Ako nao serious for real.
Kama jamani nimetuma kwangu kule. Kwa kwani toka hapa? Si toka hapa kunyona.
Ndio ulinituma kwako. Okay, that's good.
Yeah, people live in it, you know.
Watu wa maisha bro.
Okay. Okay, kuna wale vijana ambao wanakuona wakiwa wako Afrika.
Mungu wangu.
Okay, kwanza hiyo
Business, mtu ama business hiyo.
Tuendelee tumalizie.
oh, kuna wale vijana ambao
Yeah, si ndo watu hao ambao nilikuwa nakwambia kwamba nitafuta kuhusiana na mambo na.
oh, hapo sawa, hiyo sio mbaya. Sisi labda mimi mamangu anitafute. Sio mbaya.
Oh yeah.
Sasa ni hivi.
No.
Kuna wale vijana ambao wanakuona.
Ndio.
Huenda labda anakufuatilia kwenye Instagram ama Facebook. Anasema wow. Huyu jamaa ni noma. Eh?
Jamaa cha usije bro, hauwezi ukafanya interview afu uko na cheka cheka tu kila siku.
Bro, si cheki.
Hapana bro.
Au katika nini huyu
Si ndo hapo.
Bro, huyu jamaa kanichekesha be.
Nani?
Huyu jamaa.
Eh, ako fani.
Ah, achana naye.
Bro. Like reaction ni bro, sio ni.
Ah,
Sasa na wewe uko nashtuka sana.
ndogi mtangazaji anakuaga.
Uko nashtuka sana.
Mimi huyu ndiye anashtuka sana huyu bwana.
Anza kunizoea sasa. Anza kunizoea.
Eh,
Eti
bana unakawia sana bana, soya ungu wampila
Eh,
Nakupiga ya.
Hapana bro.
Nakupiga. Oh, asante sana.
ah, ni no, amalize kwanza, mimi
Oh,
Alafu topic yake uko unajua nini iko nakuwa
nataka niende.
Okay.
boring. Uko namuuliza tu yeye mwenyewe.
oh yeah.
Kuna wale vijana ambao
Yeah.
Yeah, tungelikuwa
So uko
ona,
tunachangia, right?
na changa.
Yeah.
Yeah.
kuna wale vijana ambao wanakutazama au wanakufuatilia kwenye social media.
Mhm. Yeah. Hata pia unaweza akaongea, sisi tulikuwa tunaongea kwa mambo ya jamaa.
Wanaona namna ambavyo
Si ndo hapo
Yeah.
unavalia nini na nini vitu kama hizo
Unaweza akachangia pia.
Sisi tunavaaga.
na
Eh. Lakini mimi ndo zaidi.
Wapi?
okay.
mapema.
Twende hapo.
Anajiamini ya.
Okay.
Mzee baba jamii.
Hao vijana ambao wanakufuatilia namna gani nini na nini, alafu wanaishi Afrika lakini wangetaka ku join, yani kuwa close na wewe zaidi.
Unajua haya mambo na fashion over yanahitaji ukuwe na pesa.
Yeah. Okay.
Yeah. Na si tu mambo ya kuvaa yanahitaji pesa.
Okay.
I can tell mostly things in this world yanahitaji ukuwe na money.
Mhm.
Yeah. Kwa
Kwa hiyo bila pesa haufanikishi.
mucho kwanza ndo ufanyikishe.
Ndio hilo nasikia, ukitaka kupata kitu lazima upoteze kitu ili upate kitu, sivyo?
Neno hilo sasa.
Hapo sawa.
Mapema.
Ala, kumbe.
Okay, tuingie kwa jamaa bwana
Allah.
Alivani Mwamba.
Alvani. Nataka ita Kalivani ndugu wangu.
Mwamba huyu wa.
Ndio ananikopi mimi waga ananifikiria sana mdogo wake.
Eti wanakufuatilia sana. Sio mbaya.
Ah, dogo mwenyewe ananiambia kila nina manani ma DMs.
Umesema wewe unajihusisha sana na masuala ya muziki nini vitu kama hivyo na kudance.
Mimi kudance baba, usichanganye kidogo kudance.
Ah, okay.
Kudance na mpira ndio.
Okay.
Ya mwanafunzi.
Tuanzie
Njo lawa masomo au mi niko apenda, niko na vitu nataka niseme hapo kwa masomo.
tuanzie hapo. Sawa.
Amalizane kwa nao jamaa je mwenyewe muda unaenda.
Ehe, akunyoe ole ujeshimi.
Acha masiala ndio appointment hizo natafika.
Appointment gani omobe amimba?
Mambo ya pesa bro, mimi ni baba. Mimi ni baba, mimi ni mwanafunzi, dancer,
Ah, oh, unamaanisha mtu akunyoa. Nizani baba yani.
barber.